Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuendelea na darsa la kitabu cha fiqhi kiitwacho Al-Fiqhu Al-Muyassar, fiqhi iliyowepesishwa. Na leo tutaanza albabu sadis, mlango wa sita, mlango mpya wa sita, asabi, albabu sabi, mlango wa saba. Naam, albabu sabi fi salati aljamaa, unaohusu na unaozungumzia swala ya jamaa. Wafihi masail, na ndani yake katika mlango huu yapo masuala mengine. Wanasema wanawazuoni walioshirikiana kukiandaa hiki kitabu, Allah awarahamu waliotangulia na awahifadhi waliobakia. Wanasema almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, fadlu salati aljamaati wa hukmuha. Fadhila, ubora uliopo katika kule kuswali swala kwa jamaa, wa hukmuha, na hukumu ya kuiswali swala kwa jamaa ni ipi hukumu yake, fadhila na ubora wake ni nini, na ni ipi hukumu yake salatul jamaa. Wanasema fadluha, fadhila zake na ubora wake, salatul jamaati fil masajidi sha'iratun adhimatun min sha'airil islam, kuswaliwa swala ya jamaa misikitini, sha'iratun, hiyo ni alama na ni nembo, adhimatun, iliyokuu kubwa, min sha'airil islami, miongoni mwa nembo na shaira za dini ya Uislamu. Yani katika vielelezo vinavyotoa mwangaza kuna kwa Uislamu ni kule kuonekana Waislamu wanamiminika misikitini kuswali salatul jamaa. Ile inazingatiwa, ile inafanyaje? Inazingatiwa kuwa ni nembo na ni shaira na ni alama kuu zinazouzungumzia na kuweka wazi Uislamu wetu. Mnaonaje mathalan mmekaa kwenye mtaa, naona majikanzu yanamiminika yanakwenda adhuhuri, akaa msikitini huko alafu wanatoka hao makanzu yanamiminika yanatoka msikitini kwenye mtaa, yani kana kwamba ule mtaa ni wenu. Kama ni mji basi ule mji ni wenu, kama ni nchi inafanya hivyo ile nchi ni yenu. Shaira hii ndio maana katika ambayo hatutakikani tuyafanye sisi Waislamu ni kukithirisha wigo wa kimuonekano, kukithirisha wigo kwa muonekano, wigo usiokuwa wetu, kuukithirisha ukaonekana ni mwingi. Hapa nazungumzia yale mavazi tu wanaovaa Waislamu yanazingatiwa pia.
Wewe ukimwona Muislamu kapiga t-shirt na jeans, hajitambui, hajielewi, hajui kwamba kwa mavazi yake yale anakithirisha wigo wa wasiokuwa Waislamu. Kweli si kweli mzee Salim? Ha? Kwa sababu wewe ukiwa umevaa t-shirt na jeans au shirt lako na jeans lako na kijinzi kimekubana mithili ya kondom, alafu mtu akawa amekuona anakujua, anajua wewe Muislamu. Sasa anasema ni Joseph, yule ni nani huyo Danieli na vitu kama hivyo. Umekithirisha wigo wa wasiokuwa Waislamu kwa mavazi tu. Kwa hiyo mpaka uanze kuminyana, kujitambulisha. Kwa nini uminyane? Kwa sababu huna address. Kwa hiyo miongoni mwa yanayotambulisha Uislamu kinembo, shaira ya Waislamu kumiminika wakati wa dhuhuri, wakaenda wakaswali jamaa na wakatoka, wakaingia la asri wakaswali jamaa na wakatoka. Shaira katika shaira kuu za Uislamu hii. Na kuna hekima kubwa kabisa ya sisi kukutana vipindi vitano kwa siku. Kwa maana likitokea jambo lahitajika kufikishwa kwa Waislamu, basi wawapata msikitini. Tumelipata jambo labda saa 5:05, saa ngapi ngapi, tuwasema tusubirini adhuhuri, watakuja wenye jambo lao. Limepatikana jambo la dharura wakati wa saa 8:30, tuwasema tusubiri alasiri, watakuja wenye jambo lao. Kila siku wanakutana hawa mara tano. Sio wale ambao hukutana kwa wiki mara moja, la, hawa kila siku mara tano wanakutana. Kwa hiyo ni shaira kuu katika shaira za dini yetu ya Uislamu, swala ya jamaa msikitini. Fadluha, fadhila yake, salatul jamaati fil masajidi sha'iratun 'azimatun min sha'airil Islam. Swala ya jamaa misikitini ni nembo kuu miongoni mwa nembo zinazoutangaza Uislamu. Wattafaqa almuslimuna ala anna adaa as-salawati al-khams, na wameafikiana Waislamu wote juu ya kwamba kuswali swala tano fil masajidi min a'zami at-ta'at, kuziswali swala tano misikitini kwamba ni katika taa zilizokuwa na hadhi ya juu kabisa katika yale mambo tunayoyafanya kiutiifu kwa Mola wetu, yenye hadhi ya juu ni sisi kuja misikitini tukaswali jamaa. Faqad shara'a Allahu li hadhihi al-umma, Allah tabaraka wa taala amewekea sharia umma huu al-ijtimaa fi awqatin ma'luma, wakusanyike wajumuike watu wa umma huu katika nyakati maalumu. Allah ameweka sharia kuwekea huu umma kwamba umma huu watakikana ujumuike katika nyakati na vipindi maalum, wawe pamoja. Mwenye jambo lake aache, mwenye shamba lake aache kulima wakati huo, fundi baskeli aache kutengeneza baskeli, muosha bajaji aache kuosha bajaji, aje msikitini. Shomari upo? Ahsant. Minha salawatul khams, miongoni mwa nyakati hizo ni zile nyakati za swala tano. Wa salatul jumu'a, na sala za Ijumaa. Watoke maporini wakulima, hata kama watasali ya dhuhuri huko majumbani mwao kwenye mashamba yao huko, lakini siku ya Ijumaa waje kwenye kijiji.
Wakusanyike kwenye mkusanyiko huo. Hii ni Idi Aljumaa, ni idi ya wiki, wanaita Eidul Usbu', idi ya wiki. Kadhalika wa salatul idaini, na swala zaidi mbili, Eidul Fitr na Eidu al-Adha. Watoke mashambani waje kuswali Eid. Wa salatul kusufi, na sala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Hizi ni nyakati maaluma ambazo sharia ya Uislamu yawataka Waislamu wajumuike katika nyakati hizo. Wa a'dhamu al-ijtimaati, na mikusanyiko au na mkusanyiko ambao ni mkuu kuliko mikusanyiko yote. Wa ahammuha, na wenye umuhimu mkubwa, al-ijtima'u bi'Arafa, ni kule kukusanyika Waislamu katika viunga na viwanja vitukufu vya Arafa. Ule pia ni mkusanyiko na ni mkuu katika mikusanyiko yote. Nakumbuka tuliwahi kusema kwamba tukizungumzia ubora wa siku, naam, katika misimu, basi tunasema mchana wa siku 10 za Dhulhijja ni bora kuliko mchana mwingine wowote. Tukizungumzia usiku, basi tunasema usiku wa Lailatul Qadri, kumi la mwisho la Ramadhan, usiku huu ni bora kuliko usiku wowote. Yaani hakuna usiku mwingine utakaokuwa na fadhila na ubora ukashinda usiku wa Lailatul Qadri uliopo kwenye kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Na hakuna mchana utakaokuwa bora ukashinda mchana wa kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhajj, siku ya Arafa. Zote zile 9 na zile 10 zote safi, lakini ile kisimamo cha Arafa ndiyo siku ambayo anashuka Allah, mchana ambao anashuka Allah. Siku nyingine anashuka Allah subhanahu wa ta'ala inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, lakini wa kipindi cha jioni hushuka kwenye siku ya Arafa, kipindi mahujaji wamekusanyika katika vile viunga vitukufu vya Arafa tarehe 9 ya mwezi huu wa Dhulhijja, anakurubia Allah tabaraka wa taala. Alafu anajifakharisha mbele ya malaika wake juu ya wale waliopo pale katika viwanja vya Arafa kwamba mmewaona hawa, mmewaona hawa, wataka nini hawa? Malaika wanajibu wataka pepo. Wameiona pepo yangu? Malaika wanasema hapana. Vipi wangeliiona pepo yangu? Angalia hawa wamenijia chaku chaku nywele zao, chaku chaku nywele zao, tim tim vumbi lao, wametimka vumbi. Wamenijia hawa min kulli fajjin amiq, kutoka kona za mbali za ulimwengu. Kisha anawashuhudisha malaika wake kwamba mimi hawa wote nimeshawasamehe. Allahu akbar. Unaona khairi hiyo? Kwa hiyo wanasema wa a'dhamu al-ijtima'ati wa ahammuha al-ijtima'u bi'Arafa. Bora ya mikusanyiko ni ule mkusanyiko wa Arafa. Allah awajalie nyinyi na sisi tufike pale bimannihi wa karamihi wa judi, kabla ya kufa kwetu tufike pale. Nani ashafika? Mzee Salim ashafika? Mzee Miraji bado? Utafika inshallah, Allah akitaka utafika. Anasema alladhi yushiru ila wahdati al-umma, ni mkusanyiko ambao unaashiria ila wahdati al-umma. Wahda, wengine wameandikwa wahda, lakini wahda ndio fasaha. Ila wahdati al-ummati al-islamiyya, Unaojulisha juu ya umoja wa Kiislamu. Ule mkusanyiko wa Arafa unajulisha juu ya umoja wa umma wa Kiislamu. Kila rangi utaipata pale. Mweusi yupo, mweusi anang'ang'a yupo, mweusi ti yupo. Na watu weusi mashallah kama wa Afrika Magharibi. Mweusi mweusi haswa, na mweupe mweupe haswa utampata, na mwekundu mwekundu utampata. Utampata kutoka kila sehemu. Huyu anazungumza lugha ile ambayo hujui ni lugha gani, huijui. Kabaila, makabila tofauti, taifa tofauti, wamekusanyika, wamevaa vazi moja, vazi moja, shuka nyeupe ya chini, shuka nyeupe ya juu. Awe kwao ni mfalme, awe kwao ni raisi, awe kwao ni waziri, pale shuka nyeupe tu. Na kulala mtalala pale Muzdalifa chini, hakuna mazulia wala hakuna matandiko, wala chini kwenye udongo, chini kwenye ardhi ndipo mnapolala. Umeona? Kwa hiyo kama umelala nyuma yako kuna rais wa Ghana ambao ni rais wa Ghana huyo kalala. Rais wa wapi huyo? Rais wa Mali. Rais huyo mheshimiwa rais, mheshimiwa rais. Pale ni abdun lillah, mja wa Allah. Rais kaacha huko. Kwa hiyo bora ya mikusanyiko ni mikusanyiko ile, na huu ndio mkuu katika ile mikusanyiko. Dhahiri eh? Tayib. Anasema alladhi yushiru ila wahdati al-ummati al-islamiyya fi aqaidiha wa ibadatiha wa sha'airi diniha, mkusanyiko ambao unaashiria juu ya umoja wa umma wa Kiislamu katika nini? Fi aqaidiha, katika itikadi zake, wa ibadatiha, na ibada zake, wa sha'airi diniha, na zile shaira za dini yake, dini ya Kiislamu. Wa shuri'at hadhihi alijtima'at, na mikusanyiko kama hii imewekwa kisharia. Wa shuri'at hadhihi alijtima'at al'azima, na mikusanyiko kama hii mikubwa imewekwa katika sharia, fil islami, imewekwa kisharia katika Uislamu, liajli masalihi almuslimin, kwa ajili ya maslahi ya Waislamu. Allahu akbar. Yani mbali ya kuwa ni ibada, ibada ya haji, ndani yake kuna kusimama Arafa, alwuqufu bi Arafa. Mbali ya kuwa aliyekwenda pale anatekeleza ibada na anatekeleza nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, na kwamba amefanya aliyoyafanya, kutoa pesa zake, kutoa mali yake. Kwa Tanzania haipungui milioni 9 mpaka milioni 10 kazitoa tu safari kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mola wake, kwa idadi ya siku hazifiki 10. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo mbali ya kwamba ametekeleza ibada, lakini kadhalika kuna maslahi pia ya kilimwengu, liajili masalihi almuslimin, lakini pia ni kwa ajili ya maslahi kwa Waislamu. Fafiha tawasulu bainahum, kupatikana ndani yake miongoni mwa maslahi kule kuwasiliana baina yao, mikataba ya kibiashara, watu wakapata watu kufanya nao biashara, bwana kwenu vipi, biashara gani? Wakabadilishana namba za simu, wakabadilishiana mawasiliano, wakatembeleana, wakafanyana ziara, wale wakaja huku, wale wakaenda kule, ikafunguka milango ya kibiashara kwao. Watafaqudu ba'dhihim ahwala ba'dhin, na kuchungua baadhi yao, kuchungua hali ya wengine, kutaka kujua hali zao, Waislamu wa wapi, mkoje, mnakumbwa na matatizo gani, yapi yanayowapata, mna shida gani, kipi labda maona hakiko sawa.
Labda mngeshauri tuwasaidieje. Wa ghairu dhalik, na yasiyokuwa hayo, mimma yahummu al-ummata al-islamiyata, katika yale ambayo yanatilia umuhimu katika umma wa Kiislamu, ala ikhtilafi shu'ubiha wa qabailiha, katika yale ambayo kwamba yanauhusu umma wa Kiislamu, ala ikhtilafi shu'ubiha, juu ya kutofautiana mataifa yao umma huo, wa qabailiha, na makabila yao. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka katika suratul Hujurat aya 13, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi min dhakarin wa untha, kutokamana na mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Tumekuumbeni nyinyi watu kutokamana na mmoja wa kiume ambaye ni Adam, wa untha, na mmoja wa kike ambaye ni Hawa. Kisha Allah akatapanya na akatawanya kupitia wawili hawa wengine. Kutuambia hivi Mola wetu kwamba asili ya kuumbwa kwenu ni baba yenu na mama yenu, alafu ndipo mkapatikana nyinyi. Kuna ishara hapa kana kwamba anatuambia basi nyinyi nyote mnajinasibu kwenye asli moja, mnajinasibu katika asli moja, na muda wa kuwa jambo liko hivyo, hakuna basi fursa ya mtu mmoja akajifaharisha kwa mwingine, au kundi moja likajifahari kwa kundi jingine kwa nasaba yake, kwa kuwa huyo anayejifahari na yule anayefahariwa, nyote nyinyi mmetoka kule kwa baba yenu mmoja na mama yenu mmoja. Nyote mmetokamana na nani? Adam, mkatokamana na Hawa, na Adam kaumbwa kutokamana na udongo. Kullukum li Adama wa Adamu min turab, nyote mmetokamana na Adam na Adam ametokamana na udongo. Waja'alnakum shu'uba, na tukakujaalieni nyinyi kuwa ni mataifa tofauti, wa kabaila, na makabila tofauti, yako makabila makubwa, yako makabila madogo. Lengo litaarafu, ili mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, kwamba hakika mbora wenu mbele ya Allah atqakum, ni yule mchaji zaidi aliyekuzidini katika uchaji, aliyekithirisha taa, aliye mbali na maasi, huyo ndiye mbora wenu, si kwa rangi wala kwa utaifa, si kwa kabila wala kwa ukanda. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Al-Hujurat ya 13. Waqad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaiha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na salatul jamaa ameshatoa himizo, amehimiza juu ya jamaa. Wabayana fadlaha, na amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ubora wa jamaa, ubora wa jamaa ay salat aljamaa, wa adhima ajriha, na ukubwa wa ujira wake, kwamba atakayesali jamaa ujira wake ni mkubwa kuliko yule ambaye atasali pweke. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, salatul jamaati afdalu min salati alfadhi, yani alfard, bi 27 darajatan. Salatul jamaa, swala ya jamaa, watu wakawa wameswali jamaa. Na jamaa inaanza kwa watu wangapi? Jamaa inaanza kwa watu wangapi? Kwa watu wawili, imamu na maamuma, isipokuwa kwa mwanamke. Akiwa imamu mwanamume alafu mwanamke ndio imamu wake, bado haijapatikana jamaa mpaka wanawake wawe wawili. Wakiwa wanawake wawili na imamu wao mmoja, hii ni jamaa, kwa kuwa mwanamke ni nusu ya mwanamume. Kwa hiyo uwepo wake na imamu haujengi jamaa. Jamaa ya watu wawili, kwamba huanza kwa watu wawili, Ni aldhakaru bildhakar, wa kiume na wa kiume. Dhahiri. Tayib. Salatul jamaa, na kila idadi itakapokuwa kubwa msikitini huwa ubora wazidi zaidi. Yani jamaa ya msikiti wenye watu 60 kifadhila na ubora si sawa na jamaa yenye kwa msikiti ambao una watu 80. Na msikiti wenye watu 80 hawawi sawa na msikiti wenye watu 100. Kila pale watu wanapokuwa wamezidi katika jamaa ni bora zaidi kuliko pale wanapokuwa watu pungufu. Dhahiri. Naam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatul jamaati, swala ya jamaa, afdalu, ni bora zaidi, min salati alfadhi, kuliko swala ya mwenye kuswali pweke, yani iko peke yake. Alfard bi 27 darajatan, kwa daraja 27. Anayeswali jamaa anapata daraja ngapi? 27. Waqala sallallahu alayhi wasallama, hadithi hiyo ameitaja al-Imam al-Bukhari na ameitaja al-Imam Muslim rahimahullah. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatu ar-rajuli fil jamaa, swala atakayo iswali mtu katika jamaa, tudhaafu, hulipwa kwa mudhaafa, kwa nyongeza, ala salatihi fi baitihi, kuliko swala yake ambayo angeiswali nyumbani kwake. Hii ya jamaa analipa maradufu kuliko ile ambayo kaswali yuko peke yake. Itokee katika mazingira fulani ambayo yametajwa na baadhi ya hadithi. Mazingira gani? Mfano, aumwa, sio kawaida yake kuswali nyumbani, si kawaida yake, aumwa. Muda wa kuaumwa aswali peke yake nyumbani, atapata sawa na aliyeswali jamaa msikitini. Dhahiri eh? Tayib. Anasema tudhaafu, hulipwa kwa nyongeza, ala salatihi, juu ya sala yake, fi baitihi, ambayo angeiswali nyumbani kwake, wa fi suqihi, na ambayo angeiswali sokoni kwake, dukani kwake, kwenye biashara yake, 25 dhifa, atakayeswali kwenye jamaa hupewa nyongeza 25 dhifa, nyongeza 25. Kule tumepata nyongeza ngapi? 27. Hapa tumepata ngapi? 25. Wanasemaje ahlul ilmu juu ya maneno kama haya? Kwamba kidogo hakikatai kingi, kidogo hakikatai kingi. Kwa hiyo pia ikawa ni 27. Wadhalika, na hilo la yeye kupata daraja hizo na mudhaafa huo wa kuzidishiwa maradufu katika thawabu na malipo, na hilo annahu idha tawaddaa, ni kwamba yeye huyu pale atakapokuwa ametawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya ihsani katika udhu wake. Angalia lugha iliyotumika, fa ahsana alwudhu'a, akafanya ihsani katika udhu. Ninyi mmesoma kwamba kuna al-iman, kwanza kuna al-islam, alafu kuna al-iman, alafu kuna al-ihsan. Hizi tatu zinaitwa daraja za dini, au ukipenda ziite nguzo za dini. Napenda kurudia hili neno. Kuna shekhe mmoja alitaka kutoa zawadi, haikupata mtu wa kuichukua, msikiti fulani hapa Magomeni. Kwa Waislamu tunaomba mtutajie arkanu dini, nguzo za dini. Asimama mtu ataja, mimi hapa ngapi? 5. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, iqamu salah.
Ambaye hapana, hizo ni nguzo za Uislamu, tunataka nguzo za dini. Kuna nguzo za dini na kuna nguzo za Uislamu, vitu viwili tofauti. Nguzo za dini ni tatu, nguzo za Uislamu ni tano. Kama mlikuwa hamjui, jueni kuanzia leo kwamba arkanu dini thalathatun, nguzo za dini ziko tatu. Ya kwanza al-Islam, ya pili al-iman, ya tatu al-ihsan. Hizi ndizo nguzo za dini. Shomari, ushawahi kusikia hizi? Ndio mara ya kwanza eh? Ndio faida kukaa darasani sasa. Ungekuwa piga hawa nini kule pressure, ungezipata wapi hizi? Kwa maana si kila Muislamu ni muumini, hapana. Si kila Muislamu ni muumini, hapana. Sisi tuna daraja. Lakini kila muumini lazima awe ni Muislamu. Alafu si kila muumini ni muhsin, lakini kila muhsin ni mu'min. Tukisema kila Muislamu ni mu'min, kila Muislamu ni mu'min, si sawa, kwa kuwa wako Waislamu wanafiki. Lakini tukisema kila mu'min ni Muislamu, sawa, kwa sababu mnafiki hawi ni mu'min dhahir. Na tukisema kila muhsin ni mu'min, sawa, na si kila mu'min ni muhsin, yuko kwenye ihsan, si sawa, kwa kuwa wako. Tukisema muhsinuna ni waumini waliokamilika katika imani. Tukisema mu'minuna wanaingia waumini waliokamilika imani na waumini waliopungua imani. Waumini waliopungua imani hawaingii kwenye muhsinuna. Kwenye muhsinuna wanaingia waumini wakamilifu wa imani. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya dini ni al-ihsan. Nguzo ya pili inayofuata ni al-iman. Nguzo ya tatu inayofuata ni al-islam. Na nguzo ya al-islam ni kubwa zaidi, kwa kuwa ndani yake wapo muhsinuna kwenye al-islam, ndani yake wako mu'minuna wakamilifu wa imani kwenye al-islam, ndani yake wapo mu'minuna wapungufu wa imani kwenye al-islam, ndani yake wako wanafiki ambao sio waumini, ni waislamu. Mnafiki akifa twamuosha, twamswalia, twamzika, ndio hivyo, twamfanyia yale yote tunamfanyia Muislamu dhahir, tumwachie huko na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nguzo za dini ni tatu. Kuu katika hizo ambazo huingiza wengi ni al-Islam. Alafu ikapanda nguzo inayofuata ya al-iman, wakaingia waumini wakamilifu wa iman na waumini wapungufu wa iman. Alafu nguzo inayofuata ya al-ihsan. Ihsan wanaingia wapi? Waumini wakamilifu wa imani tu. Hawa ndiyo muhsinuna. Kwa hiyo hapa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda fa ahsana alwudu'a, akataja nguzo ya ihsan ni pale atakapokuwa katawadha huyu Muislamu, fa ahsana alwudu'a, akafanya ihsani katika udhu. Nini ihsani? Al-ihsanu ruknun wahid, ihsani ina nguzo moja. Ipi? An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni wewe umwabudu Allah kana kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama humuoni basi elewa kwamba yeye anakuona. Kwa hiyo muda wa kuwa anakuona, fanya na wewe kama vile wamuona, ili ile ibada yako uifanye katika wajihi mzuri kabisa, kwa maana mwenye ibada yake yule pale wamuona na yeye anakuona. Waifanyaje ile ibada? Katika uhodari na utashi wa kufuata sunna wa hali ya juu. Kwa hiyo aliyefanya ihsani katika udhu, katika maana zake aliyetawadha kama alivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuleta yake kwenye udhu, akaongeza juu ya sharia, imma kwa vitendo au kwa maneno. Kwa vitendo mathalan, badala ya kupakaa kichwani akamwaga maji kwenye kichwa, mithili ya maji anayomwaga kwenye kuosha mkono. Kwenye kichwa hatuoshi, kwenye kichwa twapakaa, na twapakaa mara moja.
Ndivyo ilivyokuja hadithi. Kwa hiyo hazidishi kimatendo kama hili, wala hazidishi kimaneno. Nawaitu sunnatal wudu'i. Ushasikia hayo? Ukiosha kiungo cha sunna sema nawaitu sunnatal wudu'i. Ukiosha kiungo cha wajibu sema nawaitu faradhal wudu'i. Hamjawahi kusema hayo? Haya maneno nani kayaleta kwenye kuchukua udhu? Nani kayazusha? Mbona hatujawahi kuona kwenye udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao umesimuliwa na masahaba kina Abdullah bin Zaid, kina Uthman bin Affan, hawa wote radhiallahu anhum wamesimulia sifa ya udhu wa mtume wetu, hawakutuletea haya maneno. Kwa hii si ihsani katika udhu, kuna bid'a katika udhu. Kwa ihsan ni kutawadha mithili ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika, na yote hayo ya huyo aliyepewa daraja 25 kwenye riwaya, 27 kwenye riwaya nyingine, annahu ni kwamba yeye huyo idha tawaddaa, pale anapotawadha, fa ahsana alwudua, akafanya ihsani katika udhu wake. Atawadha akaanza kwa bismillah kama ilivyokuja hadithi. Baadhi wanawajibisha bismillah katika udhu, baadhi wanasema ni sunna bismillah katika udhu, na yasemwa kama ilivyokuja bismillah. Usijitie ufundi ukasema bismillahir rahmanir rahim walhamdulillah wassalatu wassalam. Sema bismillah, ishia hapo. Aliyekufunza useme bismillah anajua bismillahir rahmanir rahim, lakini yeye kaishia bismillah bas. Hii ni katika ihsani katika udhu. Na ukimaliza udhu, yule aliyefunza udhu alielekeza kwamba usome dua, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Sawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Zote hizi ni dua baada ya wudu. Na wala halikuja kwamba unapoomba dua hii inua kidole cha shahada, elekea kibla. Hili halina dalili wala halina ushahidi. Tuyaona haya kwa tablighi ndio wanafanya hivi. Yana dalili? La, hayana dalili. Kwa sema haya maneno ya baada alwudu popote ulipoelekea. Si lazima uelekee kibla, wala si lazima uonyeshe kidole juu cha shahada. Wadhālika annahu idha tawaddaa, na hilo ni kwa sababu yeye huyo pale atakapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya ihsani katika udhu. Hauambiwi udhu umefanya ihsan kwa yule ambaye alipoosha kiungo fulani amebakisha kijibaka, kisehemu kikavu hakikufikwa na maji kwenye viungo vyake vya udhu, huyu hajafanya ihsani katika udhu. Wengi huacha sehemu ya kisigino, wengi huacha sehemu ya kisigino haifikiwi na maji. Mtume alikemea alayhi salatu wassalam, akasema katika hadith muttafaqun alayhi, wailun lil'aqabi minan nari, wailun lil'aqabi minan nari, ole wao wale wanaoacha sehemu ya visigino vyao visifikwe na maji, ole wao hao na moto. Dhahiri. Kwa hiyo udhu ambao umebakisha sehemu ya kwenye mkono hapajafikwa vyema na maji, kwenye mguu, kwenye uso haujafikwa vyema na maji, afahamu kwamba udhu wake sio udhu wenye ihsan, na ameingia katika makemeo makali. Hivi watu watahadhari, kama ambavyo hauambiwi udhu umechunga ihsan. Aliyetawadha akaosha kiungo kimoja mara saba, ang'ang'ana na bomba mkono dakika mbili yuko kwenye bomba aosha mkono dakika mbili, aosha mkono mmoja tu. Utadhani mkono wake ni mrefu kama vile mkono wa Unju bin Unuki. La, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayezidisha mara tatu Kiungo chake cha udhu, faqad taadda wa dhalama, amepituka mipaka huyo na amefanya dhulma katika udhu. Dhulma, yale maji uyatumia sio stahiki yako, mwaga tu maji wewe. Faqad taadda wa dhalama. Kwa idadi ni tatu tu. Itokee kwamba umeosha mara tatu alafu ukaona kwamba hapa hapajafika vyema hapa, ukaongeza, itokee dharura hiyo. Naam. Anasema annahu idha tawadda fa ahsana alwudu'a, ni kwamba yeye pale atakapotawadha akafanya ihsani katika udhu, thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka kuelekea msikitini. Katawadha wapi huyu? Msikitini au nyumbani kwake? Katawadha nyumbani. Hivyo watu wajitahidi watawadhe majumbani mwao. Itokee kwamba umetokea safari, umetokea sehemu fulani, hujapita nyumbani, au ulichokuwa nyumbani njiani ukatokwa na upepo ukafika msikitini, si vibaya. Lakini kudhamiria haswa waacha maji nyumbani kwako uenda kutawadha msikitini, kuna hatari ya kukosa hizi fadhila, kwa kuwa fadhila hizi zimetajwa kwa ambaye atatawadha nyumbani kisha akaelekea msikitini. La yukhrijuhu illa salatu, hakuna kinachomtoa wakati huo nyumbani kwake kuelekea msikitini zaidi ya swala, kwamba huu ni wakati wa dhuhuri, huu ni wakati wa asri. Hakuna kimtoacho nyumbani kuelekea msikitini isipokuwa swala. Faida yake anasema, faida ya kule kuchukua udhu nyumbani na kutembea kuja msikitini, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, lam yakhtu khutwatan au khatwatan, khe waweza ukaitia dhamma au ukaitia fatha. Lam yakhtu khatwatan, hatopiga hatua yoyote moja, illa rufi'at lahu biha darajatun, isipokuwa kwa hatua moja yake hiyo aliyoinua anainuliwa daraja, anapewa thawabu. Kwa nini kapewa thawabu? Katawadha nyumbani, alafu hakuna kilichomtoa zaidi ya wakati wa swala. Wa hutta anhu biha khati'atun, na hatua moja hiyo hiyo aliyopewa thawabu na kuinuliwa daraja, anafutiwa dhambi. Huyu ana madhambi huyu. Kwa hiyo miongoni mwa vifutio vya madhambi yetu ni kule kutawadha nyumbani na kuelekea msikitini. Hatua moja thawabu, moja moja hiyo hiyo wafutiwa dhambi. Allahu akbar. Fa idha salla, na pindi akifika msikitini akiswali, iwe swala ya sunna iwe ni swala ya faradhi, tukifika msikitini bado haijakimiwa swala, twatakiwa tusikae mpaka tuswali raka mbili. Kama ilivyokuja hadith, idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, atakapoingia mmoja wenu msikitini asianze kukaa tu kwamba amekaa anasubiri swala mpaka aswali raka mbili. Wanaziita fuqaha raka mbili hizi tahiyatu almasjid, maamkizi ya msikiti. Atakaposwali imma swala mbili hizi tahiyatul masjid qabliya, au kaingia katika wakati wa swala ya faradh, lam tazal almalaikatu tusalli alayhi, hawato achakuwa malaika wa Allah waliopo mahala hapo, tusalli alayhi, wanamswalia, aswaliwa na yeye na malaika. Yeye kaja kumswalia Allah, baada ya swala yake pale pale malaika wanamswalia. Maadama fi musallahu, muda wa kuwa yuko pale pale kwenye musalla wake, pale aliposwalia pale. Wakatofautiana wanawazuoni kauli mbili, kwamba muda wa kuwa yuko pale aliposwalia, kwa maana pale pale alipotolea salamu, hajakengeuka akatoka pale akatafuta nguzo ya msikiti iko wapi aegemee. Pale pale hajakengeuka, akatoka pale alipotolea salamu akatafuta ukuta uko wapi anyoshe mgongo, la, pale pale.
Baadhi wakaenda na kauli hii kwa dhahiri ya hadithi. Baadhi wakasema maadama fi musallahu, msikiti mzima ni musalla. Kwa hiyo muda wa kuwa bado yuko ndani ya msikiti wake aliyosalia swala yake hiyo. Dhahiri Malaika wanamwombea nini? Wanamwombea dua. Wanamsalia kwa maana wanamwombea dua. Wanasema Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu. Ewe Allah, msamehe huyu aliyeswali hapa kablia, msamehe, mrehemu, msamehe, mrehemu. Hivyo hivyo muda wa kuwa hujatoka msikitini au muda wa kuwa hujashuta kama wanavyosema watu wa Kenya, hujatoa upepo. Ukitoa upepo tu basi ofa zimekufa. Kwa ujitahidi, ujitahidi. Kuna kauli wanasema kwamba atakayetoa upepo msikitini, watu wa bid'a wanazungumza hivyo, kuna malaika maalum wanakaa mle msikitini wanamwangalia anayetoa upepo. Riwaya hizo fake. Alafu pia unautoa wanakuja wanaufyonza ule. Malaika anaingiza mdomoni. Huu. Alafu atoka nao nje ya msikiti anakwenda kuutema ili usichafue mazingira. Anautema. Akishautema kule kule nje anakufa yule malaika. Katika dalili kwamba ni uongo ni kwamba twasikia upepo, watu pepo za watu twazisikia msikitini. Ni dalili kwamba haujachukuliwa na malaika. Ila kwamba yani kudhamiria kabisa kwamba umekujia upepo wa utoa, hili wamelikataa ahlul ilm. Kwamba umedhamiria kwamba hapa sasa ngoja ni utoe. Hili ahlul ilm wamelikataa. Toka nje, katoe upepo wako, alafu ingia chukue udhu. Mambo haya wabaki watu wengine huko. Wanasema nani kajamba kanisani? Sema kina boba. Kwa sio katika watu wanajamba msikitini. Naam. Anasema masala ya pili, hukmuha, hukmu ya salatul jamaa. Salatul jamaati wajibatun fi salawati al-khams. Swala ya jamaa ni wajib. Swala ya jamaa ni wajib fi salawati al-khams, katika swala tano. Al-fajr, الظهر، العصر والمغرب والعشاء. وقد دل على وجوبها الكتاب والسنة. Na kilichojulisha juu ya uwajibu wa salatul jamaa alkitabu was-sunna, ni kitab, aya kwenye kitab, aya kwenye Qur'an, was-sunna kadhalika hadith za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimejulisha juu ya uwajibu wa salatu aljamaa. Wako waliosema ni sio wajibu, ni jambo mustahabu kadha wa kadha. Baadhi Shafi'iyya wamesema hivyo, lakini dalili za kitabu na sunna ni hoja dhidi yao. Famina alkitabi, ama dalili zilizokuja katika kitabu, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyetukuka katika suratu Nisa'i aya ya 102. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa idha kunta fihim faqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka. Wa idha kunta fihim, na pindi utakapokuwa nao masahaba zako katika uwanja wa mapigano kwenye jihad, faaqamta lahumus salata, ukawasimamishia swala, yani ikakimiwa kwa amri yako kwa lengo la kutaka kuwaswalisha, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, basi nalisimame kundi miongoni mwao pamoja na wewe kwa ajili ya kuiswali swala ya jamaa. Wapi? Tuko kwenye jihad, watu wanapigana, alafu kuna kundi linaswali jamaa. Ndipo pale Wakasema ahlul ilm, amri hii faltakum, lisimame, taifatun minhum, kundi miongoni mwao na lisimame, maaka, pamoja na wewe katika swala ya jamaa. Wakasema al-amru lilwujub, amri hii inafidisha uwajibu wa kuswali salatul jamaa. Wa idha kana dhalika ma'a al-khawf, na pindi ikiwa amri hii imetoka kipindi cha hofu na vita, fama'il amni aula, basi wakati wa kuwa watu wameamanika ni aula zaidi wanapokuwa katika amani kuamrishwa waswali jamaa. Ikiwa wameamrishwa waswali jamaa vitani, kadhalika waswali jamaa kwenye amani. Hii ni katika dalili kubwa kabisa wanazozitegemea ahlul ilmi juu ya kuwajibisha sala ya jamaa misikitini kwa wanaume, kwamba lingekuwa ni jambo rahisi angesamehewa mpiganaji. Wale yule kashika bunduki, yule kashika AK47, yule kashika bazoka, yule kashika kadha, alafu bado anaambiwa ni wajibu uswali. Mtume aligawa jeshi lake makundi mawili, kundi la tazama maadui, kundi la swali na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka zikaja zile aina za kuswaliwa salatu al-khawf, zimekuja aina swala za vitani, itegemea maadui wako upande gani, maadui wako upande gani. Kama maadui wamewakabili waumini uso kwa uso, basi kuna kundi linajimega pale, hawa wanapambana na wale wako na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au na imamu wao. Mtume anawaswalisha rakaa moja, alafu anasimama, lile kundi la malizia rakaa inayofuata lenyewe, Mtume kabaki pale pale kasimama. Wale wakimaliza wakitoa salamu wanaondoka, wanakuja wale ambao walikuwa wakipambana, wanabadilishana, wanaingia wale, wanarudi wale, wanaswali na bwana Mtume rakaa moja iliyobakia. Mtume anatoa salamu kwake ni rakaa ya pili, wao wanasimama wanakamilisha rakaa ya pili. Dhahir katika aina za salatul khawf. Sasa zimewekwa hizi kwa wajibu watu waswali, alafu wao wamekaa tu wacheza keram,